Ndio tuhakikishe ya kwamba wafanyabiashara wa hapa wanapata mahali ya kuendesha biashara yao bila ya kusumbuliwa na mtu yeyote. Mnanielewa? Nimesema vile vile wale bodaboda wote walinyang'anywa pikipiki zao na wakalipishwa pesa ambayo sio halali, waende wachukue pikipiki zao kutoka police station na warudishiwe pesa yao, kwa sababu ni wafanyabiashara ambao wanafanya biashara halali. Nyinyi mnanielewa? Wahalifu ni watu ambao wanavunja sheria, na wahalifu ni wahalifu. Wale walimbaka mama hapa Forest Road, hawa ni wahalifu, washikwe na polisi, waadhibiwe na wakutane na sheria. Lakini wafanyabiashara wa bodaboda wasihangaishwe kwa makosa ya watu wahalifu, na wahalifu wote wakabiliane na sheria. Vile tunakabiliana na wahalifu hapa Forest Road, hata wale waliiba pesa ya KEMSA waadhibiwe, wachukuliwe hatua za kisheria. Tunaelewana watu wa Ngara? Mimi nauliza nyinyi, kwani wale watu waliiba pesa kwa KEMSA walikuwa watu wa bodaboda? Watu wawache mchezo bwana. Na mimi nimesema hivi, mbali na kazi ambayo tumesema hapa, tumesema mwaka huu tunaweka hazina maalum ya pesa ya serikali ili tuwasaidie wafanyabiashara wote wa chini, wale micro, small, medium enterprise, tuwapatie hazina ya 50 billion ndio waweze kuinua biashara yao, kwa sababu tumesema mambo ni bottom up. Tunaelewana?